Sometimes in worship watu watakuambia acha kupiga makelele, you're disturbing others. Wengine watakuambia ukipiga magoti utachafua nguo na hapa kuna vumbi. Lakini whenever I am in worship with God, whenever I am in fellowship with God, then haijalishi nilivaa nguo ya bei gani, kwa sababu najua ni yeye alinipa. So mavazi yangu hayana maana kwa sababu niko mbele ya mfalme wa wafalme. Haijalishi kama ndatoka jasho, kwa sababu hata harufu ambayo niko nayo ni Mungu alinipatia uwezo wa kununua perfume. Ninaweza toka jasho, lakini nikikutana na watu, kwa sababu ya utukufu ambao nimeupata kwenye uwepo wa Mungu, nikanukia kama manukato. Naweza kuwa na sura mbaya, lakini kwa sababu ya utukufu wa Mungu nikaonekana mimi ndio mrembo kuliko wengine, because whenever I am in the presence of God, it is not about the makeup I have on, it is not about the clothes I have on, it is about the fellowship I came for.